Kaunti nambari 26 kwake Collins Shitiabai, ambapo anasema kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amewataka wazee kutoka jamii mbalimbali humu nchini kuwakosoa viongozi wanaotoa matamshi ya chuki na kusababisha joto la kisiasa nchini. Tunaarifiwa hayo na mwandishi wetu nilivyokuarifu Collins Shitiabai huko kutoka Kitale, ambaye alikuwa amepokea ujumbe kutoka kwa wazee wa Kikikuyu waliokwenda kumwomba msamaha.
Gavana Natembeya anasema katika siku za hivi majuzi viongozi katika taifa hili wameonekana kutoa matamshi ambayo huenda ikapandisha joto la kisiasa miaka miwili baada ya uchaguzi mkuu. Hivyo basi wazee wana jukumu la kutoa mwongozo pamoja na kuwasuta wanaoendesha jumbe hizo.
Wewe kila wakati lazima kuwe na una represent hawa watu kwa vile unaongea tu, pia lazima ujue kwamba yale matamshi ambayo unatoa yako na uzito ambao uko beyond wewe kama an individual. So kama viongozi lazima tupime, maana tunaweza kuleta taharuki sehemu ambapo taharuki haitakani kukua.
Haya yanajiri baada ya wazee wa jamii ya Gikuyu kufunga safari wiki iliyopita zaidi ya kilomita 400 kutoka kaunti ya Kiambu hadi Kitale wakiwa na mbuzi mweupe, ishara si tu ya zawadi bali pia kutafuta amani. Wanasema Gavana George Natembeya alikosewa heshima na mbunge kutoka eneo hilo la Kiambu, na wanahisi kuwa huu ni wakati wa kurekebisha makosa na kuleta umoja.
Na kwa hivyo sisi tukiwa viongozi ambao tumetoka Kiambu County, tumekuja kusema ya kwamba sio Kiambu ambao ilinena mambo mabaya kuhusu governor wa hapa. Sasa sisi tumekuja kusema kwa watu wa hapa, tumekuja kuleta msamaha na kuomba msamaha kwa governor wetu kwa yale maneno ambayo ilizungumzwa na Mheshimiwa Ichung'wah.
Tunataka kutangaza tukiwa hapa Trans Nzoia ya kwamba Wakikuyu ni Wakenya na Wakikuyu wanapenda Wakenya wote, na hiyo kadi ya ukabila ambayo inazungushwa imekataliwa, na ndivyo saa hii Kenya hii haiongei kuhusu kabila fulani. Kenya hii inaongea kuhusu uchumi wetu.
Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa ile hatua ambayo wazee wenyewe walichukua, na vile wanasema panapo na wazee hawaharibiki neno. Na mimi ni nani nikatae msamaha wa wazee? Nilikubali.
Lakini hili ni swali langu. Je, mbinu hii ni kumrai Gavana Natembeya kuungana nao katika azma ya uchaguzi wa mwaka 2027?
Sisi tuko na hilo jambo la kusema kwamba tutatembea na pamoja na jamii ya Waluhya wote kutoka hapa Trans Nzoia, Kakamega, kwa sababu tunaheshimu hao na tunawadhamini sana. Tuunganishe jamii zote.
Wanatoa wito kwa wanasiasa wote kuheshimiana, kwani cheche za maneno zinazotolewa na viongozi hao zinaongeza joto la kisiasa nchini, hasa kipindi hiki miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu. Hali hii inaweza kuleta mchafuko na kuvuruga amani ambayo wananchi wamekuwa wakijitahidi kuilinda.
Sisi tunaunganisha jamii zote za Kenya, region zote, kupambana na maadui wetu wale wako katika jamii.
Wanasiasa wakitakiwa kuwa na msimamo wa kupunguza mivutano ya kisiasa ili kujenga taifa imara. Kwa sasa wazee hao na gavana wa kaunti ya Trans Nzoia wanaitaka tume ya NCIC kuongeza makali ili kuwadhibiti wanasiasa kama hao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.